Karibuni tutafakari tena kwa pamoja, hasa katika tafakuri yetu hii juu ya dhana ya wokovu. Na awali ya yote, tunapenda kuendelea kuwashukuru wale wote wanaofuatilia tafakuri yetu. Tumepokea sana mapendekezo, maoni na kutiwa moyo kwa jumbe mnazotuandikia katika inbox na vile vile katika makundi mbalimbali ya WhatsApp. Hakika tumetiwa shime na tumepata nguvu na motisha wa kuendelea. Basi ujumbe wetu wa leo unasema maana ya kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani na sio kwa matendo yetu. Leo tunaenda kuona maana ya kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani na sio kwa matendo yetu. Katika tafakari iliyotangulia hii, tuliona umuhimu wa matendo mema katika maisha yetu ya imani, ijapokuwa Paulo anasisitiza ya kuwa tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani na sio kwa matendo yetu. Na hiyo tunaisoma katika Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 9. Tena Paulo anasisitiza kwa kusema, mtu yeyote asije akajisifu. Mtu yeyote asije akajisifu katika wokovu wake. Halafu Yakobo anasisitiza kusema, imani bila matendo hiyo imekufa. Tuliona katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Tulisisitiza katika tafakuri zilizotangulia kwamba nyaraka za Paulo na Yakobo havitofautiani bali vinakamilishana. Nyaraka za Paulo na Yakobo havitofautiani bali vinakamilishana. Nyaraka za Paulo zinahimiza vitu kadhaa, au tuseme vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ambacho nyaraka za Paulo zinasisitiza ni unyenyekevu. Paulo anamaanisha matendo yetu hayawezi kulinganishwa kwa vyovyote vile na wema na huruma ya Mungu kwetu. Matendo yetu hayawezi kulinganishwa kwa vyovyote vile na wema na huruma ya Mungu kwetu. Ndiyo maana anasema mtu yeyote asije akajisifu kwa wokovu wake au katika wokovu wake. Si kwa sababu eti umejiunga na kanisa fulani au umeacha kunywa pombe au umeanza kusoma neno la Mungu au wewe ni mtafakarishaji au ni mtumishi au unafanya nini, basi uanze kujisifu kuwa mimi nimeokoka. Mungu anatujalia wokovu ambao thamani yake ni zaidi mno ya matendo yetu. Mungu anatujalia wokovu ambao thamani yake ni zaidi mno ya matendo yetu. Na ndiyo maana basi tunasema wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu na sio malipo ya juhudi zetu ambazo siku zote ni duni sana. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu na sio malipo ya juhudi zetu ambazo mara zote ni duni sana. Tukihusisha swala la wokovu na lile la msamaha wa dhambi zetu, tunaweza kuelewa jambo hili kwa urahisi zaidi. Ni kwamba Tunasamehewa dhambi si kwa sababu tunastahili msamaha, bali ni kwa neema na huruma yake Mungu. Lakini hatuwezi kusamehewa dhambi ikiwa kama hatujakiri makosa yetu na kuomba msamaha. Hatuwezi kusamehewa dhambi ikiwa kama hatujakiri makosa yetu na kuomba msamaha. Lakini tunasamehewa dhambi si kwa sababu tunastahili msamaha ule, bali ni kwa neema na huruma ya Mungu. Tunapaswa kuchukua hatua kwa kukiri na kuomba msamaha. Hilo ni la muhimu sana kufanya hivyo. Kuchukua hatua, kukiri makosa yetu na kuomba msamaha ni la muhimu. Lakini hatuwezi kujivuna na kusema kwamba kukiri kwetu na kuomba kwetu msamaha vinatustahilisha msamaha wenyewe. Kamwe hatuwezi kujivuna na kusema kwamba kukiri kwetu na kuomba kwetu msamaha vinatustahilisha msamaha wenyewe. La hasha. Makosa yetu yanastahili hukumu ya haki ambayo ni kifo, kama maandiko yanavyosema, mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Lakini ni kwa upendo na huruma ya Mungu kuwa tunapewa muda na nafasi ya kukiri na kuomba msamaha. Ni kwa upendo na huruma ya Mungu kwamba tunapewa muda na nafasi ya kukiri na kuomba msamaha. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunalo tumaini kuwa Mungu wetu atatusamehe dhambi zetu kama maandiko yanavyosema. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Tunasoma hiyo katika Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9, kwamba tunalo tumaini Mungu wetu ni mwaminifu na mwadilifu, kwamba atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote, si kwa sababu tunakiri na kuungama dhambi zetu, bali ni kwa sababu ya wema na huruma yake. Ndiyo maana Paulo anasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, akimaanisha kwamba tunalo tumaini la wokovu. Tunalo tumaini la wokovu. Ndio maana tunasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tuna imani kwamba kuna wokovu na Mungu wetu ambaye ni mwema na mkamilifu anatusamehe dhambi zetu, si kwa sababu tunastahili, bali kwa mapenzi na huruma yake. Paulo kwa mfano anasema analo tumaini la kuvikwa taji siku ya mwisho, pale aliposema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeishikilia. Basi anasema analo tumaini la kuvikwa taji. Sio kwamba Paulo alikuwa akijivuna kuwa ameokoka. Paulo hakuwa anajivuna kwamba ameokoka, bali anaelezea tumaini lake la wokovu, akijua kabisa kwamba anaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwamba Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wetu wote.
Tuseme kama tusingekuwa na tumaini la msamaha, basi tungengojea kifo, kwa sababu adhabu au mshahara wa dhambi ni mauti. Tuangalie kwa mfano swala hili. Katika maisha yetu kuna wakati tunapomkosea mwenzetu kiasi kwamba tunajiona hatuwezi kabisa kupata msamaha kutoka kwake. Tuseme umemuumiza mtu vibaya sana, hata hujui ufanyeje, maana hakuna namna ya kupewa msamaha. Unawaza kabisa kwamba kwa kosa hili nililomtendea ndugu yangu, kwa vyovyote vile hawezi kunipa msamaha. Mara nyingi tunakuwa katika hali kama hizo, lakini bado tunachukua hatua ya kuomba msamaha. Ndio maana unaweza kumsikia mtu akimwomba mwenzake msamaha kwa kosa kubwa alilomtendea akisema, najua sistahili kabisa msamaha wako, maana nimekuumiza vya kutosha. Lakini kama unaweza kutafuta nafasi yoyote ya msamaha katika moyo wako, basi ndugu yangu, naomba unisamehe. Habari ya mwana mpotevu inaweza kuelezea kisa hiki vile vile, kwamba mwana mpotevu alirudi kwa baba yake na kusema, sistahili tena kuitwa mwanao, tena unaweza ukanifanya kuwa mmojawapo wa watumwa wako. Nafasi ile ya kuwa mwanao kabisa sistahili tena. Lakini tunaona baba yake alimsamehe. Sasa mwana mpotevu alionyesha unyenyekevu mkubwa sana. Hata sisi tunapomfuata yule ambaye tunamkosea kabisa, tukijua kwamba hatuwezi kusamehewa tena katika lile kosa, lakini tunapowaomba kutafuta nafasi yoyote ya msamaha katika mioyo yao na kuomba msamaha, huo ni unyenyekevu mkubwa sana. Na utaona kwamba huyu ndugu ambaye tunamlilia kuomba msamaha, tukijua wazi kabisa hatustahili tena msamaha, anaguswa ndani ya moyo wake na anakutangazia msamaha tena kwa kirahisi tu. Sasa huyu ndugu anakusamehe si kwa sababu ya jitihada zako za kuomba msamaha, bali kwa moyo wake wa huruma unaoguswa na ule unyenyekevu uliouonyesha. Nirudie tena, si kwa sababu ya jitihada zako za kuomba msamaha, bali kwa moyo wake wa huruma unaoguswa na ule unyenyekevu uliouonyesha. Basi huyu ndugu anakusamehe. Unaposamehewa, huwezi kujivunia jitihada zako, bali upendo wa huyu ndugu. Paulo anasema mtu yeyote asijisifu. Ndiyo maana tulisema tunaongoka kwa kuacha dhambi na kutenda matendo mema, tena kwa bidii kuuchuchumilia wokovu. Tunaongoka kwa kuacha dhambi na kutenda matendo mema, tena kwa bidii kuuchuchumilia wokovu. Lakini wokovu wetu haupimwi na viwango vya matendo yetu au kiwango cha kuongoka kwetu. Wokovu wetu haupimwi na viwango vya matendo yetu au viwango vya kuongoka kwetu, bali wokovu wetu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu anatuzawadia wokovu na anafanya hivyo kwa mapenzi yake pale anapotazama jitihada zetu na unyenyekevu wetu kwa huruma. Mungu anatuzawadia wokovu kwa mapenzi yake pale anapotazama jitihada zetu na unyenyekevu wetu kwa huruma. Ndiyo maana Paulo anatutaka tusichoke kutenda mema daima, kwa sababu lipo tumaini la wokovu. Anasema hivi: basi tusichoke kutenda mema, kwa sababu kama hatukuchoka tutavuna kwa wakati wake. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Tunaongoka na kutenda matendo mema kwa sababu tunalo tumaini la wokovu, kwani upendo wa Mungu umetuzunguka kama maandiko yanavyosema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Vile vile jambo la pili, ukiacha unyenyekevu, ni kuwa matendo mema ni mpango na matarajio ya Mungu kwa wale wanaomwamini. Matendo mema ni mpango na matarajio ya Mungu kwa wale wanaomwamini. Tunapashwa kutenda matendo mema si kwa njia ya kupata wokovu tu, bali ni matokeo ya wokovu wenyewe. Tunatakiwa kutenda matendo mema si kama njia ya kupata wokovu tu, bali ni matokeo ya wokovu wenyewe. Kwa hiyo ni ujinga kusema eti nimeokoka na hivyo sihitaji kutenda matendo mema. Ni upumbavu unaposema eti mimi nimeokoka na hivyo sihitaji kutenda matendo mema. Matendo mema yanalenga kuudhihirisha utukufu wa Mungu kwa ulimwengu. Matendo mema ni ya muhimu kuudhihirisha utukufu wa Mungu kwa ulimwengu. Kwa mfano, ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, anasema hivi: muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya. Ili mataifa au watu wanapowasingizia kwamba mmetenda au ninyi ni watenda mabaya, lakini wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Yaani matendo yako yakushuhudie na sio maneno yako. Anaendelea kusema katika mstari ule wa 15, anasema hivi: kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Anasema kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda kwamba kwa kutenda mema tunaziba vinywa vya wajinga au vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Na hiyo tunaisoma katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 na vilevile ule wa 15. Pale wajinga wanapokaa barazani mwao na kukusema mabaya juu yako, wanyime nafasi kwa kuendelea kutenda mema. Pale unapoona wajinga wanapokaa barazani mwao na kukusema mabaya juu yako, Wanyime nafasi kwa kuendelea kutenda mema, kama neno linavyosema kwamba kwa kutenda mema mnaziba vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 15. Wanyime nafasi kwa kuendelea kutenda mema, kwani matendo yako mema yatajidhihirisha. Usipambane kwa maneno na kujibizana au kwa kujitetea au kwa kutisha watu eti usimguse masihi wa Bwana na mambo kama hayo, pale wajinga wanapokazana kukusema vibaya. Acha kujitetea kwa maneno. Matendo yako mema yakawe ni ushuhuda wako. Endelea kutenda mema daima. Yesu anasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Sasa basi, Yakobo anaposema imani pasipo matendo hiyo imekufa, sura ya 2 mstari wa 17, haimaanishi vitu viwili tofauti. Yakobo anaposema imani pasipo matendo hiyo imekufa, hamaanishi vitu viwili tofauti, bali anamaanisha imani inayodhihirishwa na matendo na siyo maneno matupu. Yakobo anamaanisha imani inayodhihirishwa na matendo na siyo maneno matupu. Hii ni sawa na kusema upendo unaodhihirishwa kwa matendo na sio kwa maneno matupu, kama tunavyoona katika waraka wa kwanza wa Yohana anaposema hivi: watoto wangu, upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18. Maana yake upendo unaodhihirishwa kwa matendo na sio kwa maneno matupu, au imani inayodhihirishwa na matendo, matendo ya imani na siyo imani ya maneno matupu. Ndilo hilo ambalo Yakobo anasisitiza. Basi tutatafakari zaidi jambo hili katika tafakari itakayofuata, ili tuweze kuthibitisha ya kwamba waraka au nyaraka za Paulo zinazosema kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani na sio kwa matendo yetu, na Yakobo anaposema kwamba imani pasipo matendo ni kitu kile kile. Basi tutatafakari zaidi katika tafakuri itakayofuata. Tumsifu Yesu Kristo.